Kinachoendelea: vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Uwezekano wa kurusha makombora ya Urusi chini angani juu ya Ukraine kwa kutumia mifumo ya ulinzi ya anga ya Poland unazingatiwa, lakini hakuna maamuzi yanayoonekana bado. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Poland, Powell, anasema. Mnamo Mei 20 kwenye mahojiano na Reuters, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alitoa wito kwa nchi jirani ambazo ni wanachama wa NATO kutumia ndege zao za kivita kuangusha shabaha katika anga ya Ukraine. Aidha, Zelensky na waziri wa mambo ya nje Dmitry Kuleba walihimiza kaunti jirani kutumia mifumo yao ya ulinzi wa anga kwa madhumuni haya. Anasema, the issue is under consideration from legal and technical points of view, but there are no decisions on this matter yet. Suala hili linazingatiwa kutoka kwa maoni ya kisheria na kiufundi, lakini hakuna maamuzi juu ya suala hili bado. Msemaji huyo alisema kwamba uhamisho wa kimwili wa mifumo ya ulinzi wa anga ya Kipolish kwenda Ukraine haukuwa swali. It is not possible that the Polish air defense system will be outside the country borders. Haiwezekani kwamba mfumo wa ulinzi wa anga wa Poland utakuwa nje ya mipaka ya nchi, mwanadiplomasia huyo alisema. Kumbuka, mamlaka ya Ukraine imesisitiza mara kwa mara nchi za magharibi kuwatumia mifumo ya ulinzi wa anga na makombora, haswa zikisisitiza juu ya uwasilishaji wa mifumo ya ulinzi wa makombora ya Patriot. Kiev hapo awali iliomba mifumo kama hiyo 5 hadi 7, lakini mapema Aprili Zelensky alisema kuwa nchi ingekuwa na mifumo 25 ya Patriot. Urusi kwa mara kadhaa imesisitiza kwamba usafirishaji wa silaha kwa nchi za magharibi kwenda Kiev na usaidizi wa kuwafunza wanajeshi wa Ukraine unazusha mzozo huo, lakini inashindwa kurudisha nyuma hali katika medani ya vita. Vilevile, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken aliiambia kamati ya bunge ya mambo ya nje kwamba Washington iko tayari kujadili na Kiev uwezekano wa kutumia silaha za Marekani kushambulia maeneo yaliyo ndani kabisa ya ardhi ya Urusi. Anasema, tumejitahidi kuhakikisha kwamba Ukraine ina kile inachohitaji, inapohitaji, inaweza kukitumia ipasavyo, inaweza kuidumisha ipasavyo. Kama nilivyowaambia Congressman Bill Keating, daima tuko tayari kusikiliza washirika wetu, alisema akijibu matamshi kwamba Marekani inapaswa kutuma ishara wazi zaidi kwa Ukraine kwamba inaweza kutoa mashambulizi ya kulipiza kisasi katika eneo la Urusi kwa silaha za Marekani. Tumedhamiria kuhakikisha kwamba sio tu kwamba Ukraine ina kile inachohitaji kujilinda, lakini ni wazi mara kwa mara tunapaswa kuangalia mahitaji hayo ni nini katika wakati wowote. Alisema, siku zote niko wazi kwa mazungumzo na washirika wetu na washirika mahitaji yao ni nini. Tunataka kuhakikisha kuwa wanapata wanachohitaji. Siku ya Jumanne, gazeti la Politico lilinukuu barua ya wabunge wa pande zote mbili katika baraza la wawakilishi la Marekani wakitaka utawala wa Joe Biden kuruhusu Ukraine kushambulia eneo la Urusi kwa kutumia silaha za Marekani. Vile vile, vikosi vya ulinzi wa anga vya Urusi vimeangusha shabaha kadhaa zinazokaribia mji wa kusini magharibi mwa Urusi wa Belgorod, karibu na mpaka na Ukraine, na uharibifu mdogo ardhini, Gavana Vyacheslav Gladkov anaandika kwenye chaneli yake ya Telegraph. Uharibifu wa nyumba kama vile madirisha yaliyovunjika na mengine yaliyoharibika na uzio umeripotiwa kwenye makazi mawili karibu na Belgorod. Vilevile, balozi wa Urusi nchini Marekani Anatol Antonov anasema serikali ya Kiev inachukua hatua za uchochezi zinazolenga kuingiza Marekani na wanachama wengine wa NATO katika mgongano wa ana kwa ana na Urusi. Akizungumzia kauli za wanasiasa na wabunge wa Marekani wakitaka serikali ya Kiev ipewe fursa ya kutumia silaha za Marekani dhidi ya vifaa vya kijeshi na nishati ndani ya Urusi, Antonov anasema kauli hizo za uchochezi ni hatari sana na ni za kizembe. Simu za Russophobes zina maana moja tu, jambo kuhusika zaidi kwa Marekani katika mzozo wa Ukraine kwa upande wa serikali Zelensky yenye mateso. Kiwango cha mwitikio wa wasiwasi kwa mafanikio yetu huko mbele kinaongezeka kwa kasi huko Washington, sio kwa siku lakini kwa saa. Wanasiasa na wabunge wanaendelea kupima uvumilivu wetu. Kila siku tunasikia mapendekezo mapya ya kupanua usaidizi wa kijeshi kwa eneo la Kiev, alisema kwenye taarifa yake iliyochapishwa kwenye kituo cha Telegram cha ubalozi wa Urusi. Ni dhahiri kwamba Kiev inataka kufanya kile iwezacho kuichokoza Marekani pamoja na nchi nyingine za NATO katika hatua za haraka na za kufikia mgongano wa ana kwa ana kati ya Urusi na wanachama wa jumuiya hiyo. Kwa maoni yake, hivi ndivyo jinsi mawazo kuhusu kutumia mifumo ya muda mrefu ya Marekani dhidi ya raia wa Kirusi, hasa wanawake, watoto na wazee, inapaswa kutazamwa. Vilevile, mwenyekiti wa pamoja wa wakuu wa majeshi wa Marekani Jenerali Charles Brown anasema makamanda wa jeshi la Marekani watajadili vikwazo vya matumizi ya silaha za Marekani kushambulia ndani ya Urusi, ingawa Ukraine ina uwezo mwingine wa kufanya hivyo.
What we have been working to do is ensure that Ukraine has a capability to defend itself, focus on the close battle and be able to use not just what we provide, but what others provides to be able to defend themselves and have an impact on the battlefield. Tulichokuwa tukifanya kazi ni kuhakikisha kuwa Ukraine ina uwezo wa kujilinda, kuzingatia vita vya karibu na kuwa na uwezo wa kutumia sio tu kile tunachotoa, lakini kile ambacho wengine hutoa ili kuweza kujilinda na kuwa na athari kwenye uwanja wa vita, alisema kwenye hafla kwenye Baraza la Atlantic lenye makao yake Washington, lililoteuliwa kama shirika lisilofaa nchini Urusi. Anasema tutaendelea kufanya kazi maelezo hayo. Brown alisema Ukraine inaweza kufanya mashambulizi ndani ya Urusi ambayo haijatolewa na Marekani. Waziri wa ulinzi wa Marekani Lloyd Austin alisema Jumatatu kwamba Marekani na Ukraine zinapaswa kuzingatia mapigano ya karibu badala ya mashambulizi ndani ya Urusi. Vilevile, Marekani inaipatia serikali ya Kiev vifaa na mafunzo ya kukabiliana na dharura inayowezekana ya nyuklia. Msimamizi wa kitaifa wa usalama wa nyuklia Jill Robb anaiambia kamati ya Seneti ya Marekani kuhusu huduma za silaha. Kulingana na usomaji wa hotuba yake, Washington inafanya kazi kupunguza hatari za nyuklia nchini Ukraine. Shukrani kwa Babe wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.